Swali langu naelekeza tu sheria ya kuweza kuwasaidia watoto ambao wanakaa kwenye mazingira hatarishi mtaani. Unakuta tu wako stendi pale, wanazunguka pale, wanalala pale nje. Watu wazima sisi tunawaona, viongozi tunawaona, lakini hatuoni hatua zozote za kuwasaidia kuwatoa kwenye mazingira hatarishi kama hayo, na mara nyingine wanakuwa hatari kwenye jamii husika. Asante mwezeshaji.
Ingine malezi kuna mahali yamekuwa sio mazuri, kuna ule kutelekezwa, mtoto amebaguliwa, kanyimwa haki zake za msingi, na ndio maana tunamkuta yuko wapi? Yuko mtaani. Lakini pia baadhi yao ni wale watoto ambao tunasema wamekuwa watundu kupitiliza, mwenyewe amekiuka sheria mwenyewe, hataki kutii wazazi, hataki kusikiliza, hataki kuwajibika, hataki shule, anajiingiza wapi? Mtaani. Sasa uwepo wa watoto waliopo mtaani sio kwamba hawafikiwi au hakuna kinachofanyika. Kwanza tujue mtaa uzai mtoto. Huyu mtoto ana familia. Kwa hiyo lazima wazazi wengi wengi ambao tumekishawafikia tumewapa elimu kwamba hatutaki kuona mtoto wako akiwa wapi? Mtaani. Kwa hiyo inakuwa ni vuta ni kuvute. Saa nyingine ni mzazi au ni mtoto. Lakini pia watoto wengi wamerejeshwa majumbani. Tunawakutana nao mtaani, sio kwamba ni mgeni, karejeshwa nyumbani labda zaidi ya mara mbili mara tatu. Kwetu ni Sengerema, bibi yuko hivi na hivi, haya babu hivi au mama hivi, unampeleka nyumbani, lakini kwa sababu tayari ana zile tabia ambazo ni hatarishi kwake yeye mwenyewe, hataki kutulia, hataki shule, hataki kusaidika yeye binafsi, mbali na familia, anarudi tena wapi? Mtaani. Lakini kwa mji wetu wa Mwanza vivutio ni vingi wapendwa. Wanakuja kuokota makopo wauze, wanakuja kuangalia maendeleo yaliyoko mjini na hizo SGR na vitu vingine. Ndio maana tunazidi kuona wanaitana, wanakuja mjini. Lakini pia mtu mmoja mmoja, wewe kama wewe, umemfikiaje mtoto? Unamsaidiaje? Unazungumza naye vipi hapo mtaani? Mtoto ni mali ya jamii. Sio kwamba ni wa mzazi fulani, ni mali ya nani? Ya jamii. Kama tunaweza tukarejelea kule nyuma kwamba nikitembea mtaani kamuona mtoto kama ilivyokuwa awali wazazi wetu, jaribu kujua una changamoto gani, kwa nini hauko shule, na kuchukua hatua kumpeleka kwenye chombo husika ili aweze kusaidiwa.
Wakati tunatoa elimu, tulipomaliza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitoa nafasi ya kuwasikiliza wale watoto wa mitaani. Alisema waeleze chochote, hasa changamoto gani ambayo inawafanya watoke manyumbani na waje katika mazingira haya ambayo ni mazingira hatarishi kwao, ambayo sisi tunaita mazingira ya mtaani. Watoto asilimia kwanza kubwa iliyoonekana pale hawatoki ndani ya mkoa wa Mwanza. Karibia wote wanatoka nje ya mkoa wa Mwanza. Na wale ambao walionekana asilimia chache ndani ya mkoa wa Mwanza sio ndani ya katikati ya mji. Wengi wanatoka pembezoni. Anatoka Sengerema kule ndani ndani, wanatoka Misungwi ndani ndani. Na katika lile kundi la wote waliokuwa wanahojiwa, 5% katika 100 ndo alisema wanahitaji kurudi manyumbani kwao. Lakini wote walimuomba mheshimiwa kwamba awawezeshe mtaji wafanye biashara. Hawako tayari kurudi wapi? Kurudi nyumbani. Kwa hiyo hapa pia tunaona tujitathmini sisi kama wadau sasa ambao tumepewa mamlaka kisheria ya kuwalinda hao watoto. Sisi kama sisi tunafanya nini? Mimi changamoto kubwa ambayo ninaiona Dangoi, sisi tunadili na tatizo, hatudili na chanzo cha tatizo. Ndio pointi kubwa ya kaka. Sisi kama serikali tunahangaika kweli, tunawakusanya watoto kama jeshi la polisi, kweli operations zinaendeshwa, tunashirikiana na nyewe maafisa ustawi, mashirika binafsi na ya serikali, watoto wanarudi. Je, kule manyumbani kwao shida ni nini? Tulishai kwenda. Ukisikia yule mtoto alimwambia mheshimiwa mkuu wa mkoa, mama na baba wanazinguana kila siku. Sasa mheshimiwa, mimi nitakaa hapo kweli? Mheshimiwa akamwangalia akamwambia unazinguanaje? Wanapigana kila siku. Alafu baba anatuambia tuondoke tukamfuate baba yetu mwingine. Sasa ukiangalia kwa mazingira hayo, ina maana nyumbani kuna migogoro ya kifamilia. Sasa huwezi ukamrudisha mtoto wakati yale mazingira bado sio nini? Sio salama.